Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi amarana bi'tisami bihablihi almatin wa nahana 'ani tafarruqi wa tanazu'i fi amri dinihi almubin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Ikhwatal iman, awalan usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla bi ta'atihi. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryana walau kana kasiya. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtukufu wa daraja, naye si mwingine kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwafikisha kuitekeleza ibada hii ya salatul maghrib nyuma ya takbira imam, niliposema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini vile vile tukaweza kuacha mambo yetu ya muhimu tukaliendea la muhimu zaidi, nalo ni hili kusikiliza yale ambayo yanayohusiana katika dini yetu. Ndugu zangu, kabla sijaingia katika maudhui yetu ya leo, ningependa kuwahusieni pamoja nami kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imamu Shafi'i anasema ya kwamba endapo mtu kama hatakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, kubadilika mja huyu na kuwa yuko uchi hata kama atakuwa amevaa vizuri. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih, na bora ya vazi la mja ni kuwa tayari kumtii Mola wake. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, na wala hakuna ubora wowote kwa yule ambaye atakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumwasi. Hivyo tunahusiana juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, amma mawdu'u khutbatuna al-yawma sanaishu tahta unwani tali ala wajhi as-sa'yu fi naf'i al-akhirina huwa a'zamu al-akhlaqi. As-sa'yu fi naf'i al-akhirina huwa a'zamu al-akhlaqi, kwamba kuyaendea mbio katika kunufaisha wengine, hiyo ni katika miongoni mwa tabia tukufu. Kuyaendea mbio katika kunufaisha wengine, hiyo ni katika miongoni mwa tabia tukufu. Ayuha al-ahibba, inna min a'zami al-akhlaqi allati yatahalla biha al-insanu Sa'yuhu fi naf'il akhirina wa fi'lil khairi lahum. Tuelewe ndugu zangu katika imani ya kwamba hakika miongoni mwa tabia tukufu zile ambazo mtu atakikana ajipambe nazo hizo ni kuyaendea katika yale ambayo atawanufaisha wengine na kuwafanyia matendo yaliyokuwa ya kheri kwao. Kwa hiyo wewe kama ni Muislamu na mwanadamu, huna budi kuchukua fursa ya kuwanufaisha Waislamu wenzio, ya kuwanufaisha waumini wenzio, lakini vile vile ya kuwanufaisha wanadamu wenzio, kwa maana watu wasiboreke kwa sababu ya kuwepo kwako. Maana inafikia hatua mwingine, kwa kuwa zile shari zake alizokuwa nazo, anapotoka mtaani, basi wanasema alhamdulillah, bora alipotoka. Lakini kwa Muislamu na kwa mwanadamu hatakikani kuwa hivyo. Lazima awe ni mtu ambaye mwenye kuleta manufaa katika jamii. Waqad qaranahu subhanahu wa ta'ala bi'azami ibadihi faqala ta'ala, hakika jambo hili ambalo tunalizungumzia kuonesha kwamba lina umuhimu mkubwa, Allah subhanahu wa ta'ala ameliunganisha kwa waja wake katika sehemu kubwa ya ibada, akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Surat Al-Hajj al-aya 77. Kuonesha umuhimu wa kuendea mbio katika yale ambayo hunufaisha wengine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya aya hii inayopatikana katika Surat Al-Hajj aya nambari 77 anasema, enyi watu ambao mlioamini, irka'u, rukuuni, wasjudu, nasjudini, wa'budu rabbakum, kisha mwabuduni Mola wenu, waf'alul khaira, nafanyeni yaliyokuwa ya kheri, la'allakum tuflihuna, ili mpate kufaulu. Qala al-allama Abdurrahman bin Nasr Sa'di fi tafsirihi, Al-Imam Sa'di anasema katika tafsiri yake ya kwamba fi qawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Yaqulu al-Imam Sa'd, ya'muru ta'ala ibadahu al-mu'minina bis-salati, anawaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waja wake waumini kutekeleza ibada ya swala. Wa khassa minha, na akahusisha katika hiyo swala arrukua wasujuda, rukuu na sujud, lifadlihima wa rukuniyatihima, kwa ubora wa hizi nguzo mbili zinazopatikana ndani ya swala ambayo rukuu na sujud. Wa ibadatuhu allati hiya qurratul uyun, na ibada yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo tulizano ya macho kwa ibada hiyo. Wa salwatul qalbi almahzun, lakini vile vile tulizo la moyo ambao wenye kuhuzunika. Wa anna rububiyatahu wa ihsanahu ala alibadi, ya kwamba ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala na wema wake juu ya waja, yaktawi minhum an yukhlisu lahu alibada, kunatakikana mtu kuitakasa ibada kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Bado alimamu Saadi anasema katika aya hii, wayaamuruhum, na anawaamrisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala waja wake bifi'li lkhairi umuman, kufanya mambo ya khairi kiujumla. Akasema waf'alul khaira, ay bifi'li lkhairi alumuma. Wa'allaka ta'ala, na Mwenyezi Mungu akafungamanisha alfalaha ala hadhihi al-umur, kufanikiwa kufaulu mtu kunapatikana juu ya mambo haya ambayo tuliyoeleza.
Kisha faqala, akasema la'allakum tuflihun, ay tafuzuna bil matlubi al marghubi wa tanjuna min al makruhi al marghubi, kwamba mtafaulu kwa yale ambayo yanayotakiwa, yanayotafutwa na kutakiwa, lakini na mtaokoka kutokana na yale ambayo yenye kuchukiza ambayo yanatakiwa yakimbiwe. Akaendelea kusema ya kwamba fala tariqa lilfalahi siwa al-ikhlas fi ibadati al-khaliq, hakuna njia yoyote mtu atakayeweza kufanikiwa kufaulu siku ya mwisho isipokuwa ni katika ibada ya Muumbaji ambaye ameyahitaji kwa waja wake wayatekeleze, basi wayatekeleze, na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza kwa waja wake wasiyatekeleze, wayaache. Ukiyafanya hayo, basi utakuwa wewe ni mwenye kufanikiwa. Si hivyo, akaendelea kusema wa sa'yu fi naf'i abid, lakini vile vile kuenda mbio katika kuwanufaisha waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumbe kule kuwaletea manufaa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala au katika kuwanufaisha waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbe kuna kheri nyingi na kuna kupatikana ufaulu kwa mja kwa mujibu wa aya hii. Faman wafaqa lidhalika, akasema Imam Saadi, yeyote atakayewafikiana katika hilo, akawafikishwa katika hilo, falahul qadhul mu'la, ana yeye fungu kubwa mina saadati wan najahi wal falahi, la kutengenekewa na hali na kufaulu siku ya mwisho. Waqala al-alama Ahmad bin Muhammad as-Sawi fi tafsirihi al-musamma bihashiyati as-Sawi ala tafsir al-Jalalain fi hadhihi al-aya waf'alu al-khaira. Al-Imam Ahmad bin Muhammad as-Sawi katika tafsiri yake ya Hashiyatu Sawi ala tafsiri al-Jalalaini, katika kuifasiri aya hii tuliyokwisha isoma, alipofikia kusema wafa'alul khaira, akasema kasilati rahimi wa makarimil akhlaqi, kwamba fanyeni alikuwa ya kheri ambayo Allah anatoa amri kwa waja wake, kwa maana kama vile kuunganisha udugu wa makarimil akhlaqi, na tabia zilizokuwa tukufu, wa ghairu, maana mengine min alkhairati alwajibati wal mandubati, na ambayo mengine yasikuwa na hayo katika mambo ya kheri ya wajibu na yenye kusuniwa. Akasema la'allakum tuflihuna, ay ataraji fil Qur'ani, la'alla katika Qur'ani ni mtu kutaraji huenda nyinyi mkafaulu. Katika Qur'ani hakuna neno taraji, bali anasema ataraji fil Qur'ani bimanzilati tahqiqi, ipo katika daraja ya kuthibitisha. Falfalahu muhaqqaqu liman fa'ala hadhihi al-umura, kufanikiwa kufaulu kutapatikana kutathibitika ni kwa yule ambaye aliyoyatekeleza mambo haya. Ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Kwa hiyo kufaulu kutapatikana kwa yule ambaye atakayetekeleza haya. Waqala ta'ala an asfiyaihi alayhim salam, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea kuhusiana na mitume wake juu yao amani, katika aya iliyokuwa ni ndefu inayopatikana katika Suratul Anbiya aya nambari 73. Suratul Anbiya aya nambari 73 anasema wa auhaina ilaihim fi'la alkhairati, kawapelekea wahayi hao mitume Ibrahima, Musa, Muhammad na wengineo, fi'la alkhairati, wafanye vitendo vilivyokuwa vya kheri, vilivyokuwa vizuri. Ay yafalunaha wa yad'una an-nasa ilaiha, wayafanya haya matendo ya kheri na wayalinganie watu katika haya. Wa hadha shamilu li jami'il khairati, na hili linakusanya katika kheri zote ambazo zinazopatikana katika maisha ya mwanadamu, min huquqillahi wa huquqil ibad, miongoni mwa haki za Allah subhanahu wa ta'ala na katika haki za waja. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyokwisha tanguliza.
Ya kwamba maudhui ya hotuba yetu tuelewe makini, inatakikana kuyaendea mbio yale ambayo yataleta manufaa kwa wengine, na ndiyo katika tabia zilizokuwa tukufu. Ayuha al-ahibba, ndugu zangu wapenzi, wasama man yanfa'u ibada Allah ila darajatin adhima wa makanatin aliya, hali nzuri iliyoje, hali nzuri iliyoje kwa yule ambaye atawanufaisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kufikia daraja lililokuwa tukufu na sehemu iliyokuwa ya juu. Haithu akhbara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotueleza ya kwamba lamma suila, alipoulizwa, aliulizwaje Bwana Mtume? Ayu nnasi ahabu ila Allahi, ni nani katika watu ambaye wenye kupendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ayu nnasi, ni watu gani ambao wenye kupendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Faqala, Mtume akasema, ahabu nnasi, watu wenye kupendeza zaidi, mtu ambaye mwenye kupendeza zaidi kwa kupendeza zaidi kwa watu, ila Allah Ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, anfa'uhum linnasi, ni yule ambaye mwenye kuwanufaisha watu. Anfa'uhum linnasi. Kwa muumini ambaye mwenye kuleta manufaa katika jamii, mwenye kuleta kheri katika jamii, muumini huyu, Muislamu huyu, basi anapendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ambayo ni sahihi na ameipokea al-Imamu Tabarani. Wajaala, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akajalia ya kwamba man yatasifu binaf'i al-umma khairan nasi, yule ambaye atakayesifika kwa kuleta au kuletea manufaa umma kuwa ni mbora wa watu. Faqala, akasema Mtume amesemaje? Almu'minu almu'minu ya'lafu wa yu'lafu wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'lafu wa khairun nasi anfa'uhum linnasi. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonesha kwamba jambo la kuleta manufaa katika umma, katika jamii, wewe Muislamu, linatakikana sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almu'min, muumini wa kweli aliyekamilika kabisa, mkamilifu wa imani, ye alafu kwanza hutengeneza mazoea ya yeye kwa wazoea watu wake, wayulafu, na watu wafanya nini? Humzoea yeye. Wala khaira fi man, wala hakuna ubora wowote katika yule ambaye la yalafu, hana mazoea na watu, wala yulafu, na wala hazoeleki. Wa khairu nasi, mbora wa watu, anfa'uhum linnasi, ni yule ambaye mwenye kuleta manufaa kwao kwa watu, huyo ndio mbora wa watu. Katika mapokezi mengine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man istata'a minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al, yeyote ambaye miongoni mwenu anaweza kuleta manufaa, kumpa manufaa ndugu yake, kumnufaisha ndugu yake, falyaf'al, basi afanye hivyo. Wa fi riwayatin, katika riwaya, falyanfa'uhu, amnufaishe ndugu yake kwa lolote. Hebu leo tuulizane, ni waumini, ni Waislamu wangapi tunanufaishana katika maisha yetu, tunasaidiana katika maisha yetu? Ni wangapi wanafanya kitu kama hiki? Uwe na hali nzuri ama usiwe na hali nzuri. Kama tungekuwa tunayafahamu haya vizuri, basi kusingekuwa na maisha ya bughudha katika jamii, wala kusingekuwa na maisha ya kuchukiana katika jamii, na wala kusingekuwa na hali ya kudhulumiana katika jamii, kwa sababu mtu anafahamu ya kwamba kumpatia manufaa ndugu yangu malipo yake ni pepo. Waf'alul khaira la'allakum tuflihuna.
Hiyo ndo aya ndio iliyobeba maudhui yetu, waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni yaliyokuwa ya kheri ili mpate kufaulu. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote mwenye kuweza miongoni mwenu kumnufaisha ndugu yake afanye, kwa maana amnufaishe. Hakika bila shaka imekusanya hadithi hii juu ya maana nzuri sana kwa watu ambao ni mazingatio, wanaweza wakayazingatia hayo, kwa sababu mihangaiko yote ya mwanadamu inapatikana kwa kuleta manufaa. Harakati zake zote, mihangaiko yake yote, tahduthu fi nafsi almuslim, ambayo inapatikana ama inatokea kwa Muislamu mwenyewe, wa huwa yahumu bi naf'i ikhwani, nayo inaenea inaleta umuhimu kwa kunufaisha ndugu yake, bi ai naf'i mahma sughran wa qalla, kwa manufaa yoyote atakavyokuwa yawe makubwa yawe madogo yoyote, basi chimbuchimbu lake na tukio lake na ukomo wake ni mmoja tu katika hali zake zote, nayo ni nini? An yakuna alkhairu wa naf'u alakhirina wal musaitiru ala hayati albashariya, kuwa mtu ambaye mwenye kuleta kheri na manufaa ndio kwa wengine, ndio kutawalia manufaa juu ya maisha ya kibinadamu. Kwa hiyo mtu maisha yake yote ayaendeshe katika kuleta manufaa kwa wengine, hiyo ndio itakuwa ni bora sana. Ndugu zangu katika imani, turudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika tukitoa mifano ndiyo yatafahamika vizuri haya tunayozungumza. Inna rajula jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqala, mtu mmoja alikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayu nasi ahabu ila Allah ta'ala, ni yupi katika watu wenye kupendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wa ayu amali ahabu ila Allah ta'ala, na matendo yapi yakifanywa huwa yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ahabu ila Allah ta'ala, ahabu nnasi ila Allah ta'ala, watu wenye kupendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anfa'uhum linnasi, ni yule ambaye mwenye kuleta manufaa wao kwa watu. Wa ahabu al-a'mali ila Allah ta'ala, na matendo yenye kupendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yapi? Sururun tudkhiluhu ala muslim, ni furaha ambayo unayompelekea ndugu yako Muislamu. Ile furaha, kumuingizia furaha ndugu yako Muislamu ni jambo ambalo linapendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio kumpelekea huzuni, kumhuzunisha, haitakiwi, bali inatakiwa muda wote umfurahishe ndugu yako, usimhuzunishe. Kwanza uelewe ya kwamba alfarhu kisul hamli ihsani almar'i, almar'u biduni alfarhi yanqalibu hayawana, furaha ndio mfuko wa kubeba wema wa mtu, na mtu anapokosa furaha anabadilika kuwa ni mnyama tena mwenye makucha makali, anaparura tu kwa kukosa kule furaha. Kwa hiyo wewe ndugu yako unatakiwa umpelekee, umuingizie furaha na wala usimhuzunishe. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa ahabbu al-a'mali ila Allah ta'ala sururu tudkhiluhu ala muslimin, ni furaha ambayo utaingiza kwa Muislamu. Akaendelea kusema, au takshifu anhu kurbatan, au kumuondoshea yeye tatizo aliyokuwa nalo. Leo umesikia ndugu yako ana mtihani, ana majanga, ana matatizo, basi kama una uwezo, hebu kamtatulie, kamsaidie. Au taqdi anhu daina, akaendelea tena Mtume kusema kwamba au kumlipia yeye deni. Yaani una uwezo, ndugu yako anahangaika, madeni yamemjaa mpaka shingoni kiasi kwamba hata kutembea mchana anaona aibu.
Na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kipato, basi mlipie ndugu yako deni. Wangapi wanafanya haya katika maisha yetu ya tunaishi? Akaendelea, au tatrud anhu ju'an, haya basi mfukuzie yeye njaa sio nayo, muondoshee njaa. Kwa maana anapokuwa na njaa ndugu yako umrishe, ndio mifukuza ile njaa. Sikiliza maneno ya Mtume ambaye atakiwa yahifadhiwe kichwani kwako. Anasema wala an amshia maa akhi fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid shahran. Mtume anasema wallahi, kutembea mimi na ndugu yangu pamoja na ndugu yangu kwa ajili ya kumtekelezea nini matatizo yake au kumkidhia haja yake, ahabu ilayya, kunapendeza zaidi kwangu mimi min kuliko an a'takifa fi hadha almasjid shahran, kukaa itikafu katika msikiti wangu mwezi mzima. Kukaa itikafu katika huu msikiti ambao yani Masjid al-Madina, msikiti ule mtukufu wa Madina. Anasema Mtume kukaa katika huu msikiti mwezi mzima itikafu hakuna bora wote kuliko kumtembelea ndugu yangu kumuondoshea tatizo lake mwezi. Wewe utaona ni kama ni mambo ambayo ni madogo sana, vidogo vidogo tu, lakini ni vitu ambavyo vina faida kubwa sana. Muumini wakati wote, Muislamu wakati wote anatakiwa ni mtu ambaye mwenye kuleta manufaa na kheri katika jamii, na wala asiwe mwenye kuleta shari na mizozo katika jamii, na wala asiwe mtu ambaye anapokuwa kwake kuto kuwepo mtaani basi watu wanashukuru sana, lakini wanaporudi wanakuwa wanajawa na huzuni. Huyu sio muumini. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, huyo ndo muumini wa kweli. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuonesha kwamba kuna umuhimu kunufaisha Muislamu mwenzio na ndugu yako, anasema kukaa itikafu msikitini mwezi mzima si bora. Wala an amshia ma akhi fi hajatin ahabu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjidi shahran. Ayuha alahibba, wal ajru fi naf'i almuslimina adhim. Lakini vile vile tufahamu ya kwamba malipo yanayopatikana katika kuwanufaisha Waislamu, katika kuwanufaisha Waislamu ni makubwa, malipo yake ni makubwa mno. Faqad jaa fi sahihi Muslim, yamekuja maelezo kutoka katika kitabu cha Sahihi Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, man kana fi hajatin akhihi kana Allahu fi hajatihi wa man farraja an muslimi kurbatan farraja Allahu anha biha kurbatan min kurabi yawmal qiyamah wa man satara muslima satarahu Allahu yawmal qiyamah. Rawahu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote ambaye amekuwa katika hitajio la ndugu yake akamwondoshea matatizo, kana Allahu fi hajatihi, basi Mwenyezi Mungu naye atakuwa katika haja yake. Waman farraja an muslimi kurba, na yote atakayemtandulia kwa Muislamu mwenzie tatizo, farraja Allahu anhu biha kurba, Mwenyezi Mungu naye atamuondoshea mtu huyo tatizo alilokuwa nalo, min kurabi yaumil qiyama, miongoni mwa matatizo makubwa yatakayomfika siku ya Kiyama, Allah atamuondoshea mtu huyo. Waman satara muslima, yoyote atakayemsitiri ndugu yake Muislamu hapa duniani, satarahu Allahu yaumal qiyama, atamsitiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala mtu huyo siku ya Kiyama, yauma tubula sarairu, siku ambayo siri za waja zitakuwa ziko nje nje, ziko wazi wazi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusitiri yale uliyofanya, kwa sababu wewe ulimsitiri Muislamu mwenzio hapa duniani. Katika mapokezi mengine yamekuja ya kwamba waman kaffa ghadabahu satara Allahu auratahu, yule ambaye mwenye kudhibiti hasira zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, satara Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu atamsitiri aibu yake siku ya Kiyama. Waman kadhama khaytahu walau shaa an yamdiyahu, na yule ambaye mwenye kuzizuia chuki zake, hata kama alikuwa mwenye kuzizuia ghadhabu zake, hata kama alikuwa na uwezo wa kuzitekeleza zile adhabu, kuzipitisha, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala naye atamzuia. Mwenyezi Mungu atampa mtu huyo matarajio siku hiyo ya Kiyama. Waman masha ma'a akhihi fi hajatin, na yeyote ambaye atakayekwenda pamoja na ndugu yake kwa ajili ya kumtatulia tatizo lake, hatta tatahayya lahu, mpaka afikia hatua akamwandalia yeye matatizo, athbata Allahu ta'ala qadamahu yawma tazulu qadamuhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataithibitisha mtu huyu, atamthibitishia Mwenyezi Mungu nyayo yake siku ambayo nyayo zitateleza katika njia iliyonyooka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataithibitisha nyayo yake katika ile njia. Kwa sababu gani? Yeye alikwenda kulitatua tatizo la ndugu yake. Ndugu zangu katika imani, watu wema waliopita walilitilia umuhimu sana jambo hili, ambapo leo tuna mifano, tunatakiwa tujue ni mifano kwetu sisi wa kujifunza kupitia kwao. Mfano Ali bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib rahimahullahu ta'ala alayhi. Huyu ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Ali bin Hussein. Huyu Ali bin Hussein alikuwa yahmilu al-khubza ila buyuti al-masakin fi dhulam, akibeba mikate kipindi cha usiku anawapelekea maskini. Yani yeye katika hisani yake, katika manufaa yake, anabeba mikate anawapelekea masikini majumbani mwao. Iko watu wale wakiamka wanakuta mikate, hawamjui nani analeta ile mikate, ila wanaikuta ipo. Falamma mata, alipokufa huyo Ali, faqidu dhalika, walikosa ile mikate, wale maskini walikosa. Lakini wakapata habari kwamba Ali bin Hussein bin Ali amefariki. Anasema fa'alima haulai almasakin walfuqara annahu huwa alladhi kana yatasaddaqu alayhi, wakafahamu hawa mafukara na masikini ya kwamba ambaye aliyekuwa anatoa sadaka kwao kumbe alikuwa ni Ali ibn Hussein. Wakafahamu yaani namna gani alikuwa kipaumbele katika kuleta manufaa kwa Waislamu, alikuwa kipaumbele katika kuwasaidia Waislamu wengine, mpaka anaondoka katika ulimwengu, wanahuzunika, wana majonzi wa kuondokewa na mtu ambaye alikuwa anakisaidia katika jamii. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema katika kumwelezea Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Qayyim ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo akawa anamsifu shekhi wake, anasema kana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yas'a sa'yan shadidan liqada'i hawaijin nas. Ibn Taymiyyah alikuwa ni mwenye kwenda mbio sana sana kwa ajili ya kutekeleza mahitajio, haja, kukidhi haja za watu. Alikuwa ni mwenye haraka sana kufanya hivyo Ibn Taymiyyah. Si yeye tu peke yake, hata Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Ibn Baz yeye ilifikia hatua anaacha funga za sunna, halikuwa afungi, hata ikafikia hatua kumuuliza wanafunzi wake, bwana, mbona haufungi?
Akasema kwa sababu ya kushughulishwa na mahitaji ya ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo kutokana ninahangaika sana kwa ajili ya kutekeleza mahitaji ya kuwanufaisha ndugu zangu, nikifunga mimi nitakosa nguvu la kulisimamia hili. Kwa hiyo anaacha funga za sunna kwa sababu ya kusimamia kuleta manufaa katika jamii. Wanaokuja pale darasani kwake kumuuliza masala mbalimbali, wanaokuja kumwomba hiki, wanaokuja kutaka hili. Sasa ule muda wa kufunga anakosa kwa sababu anashughulishwa na hawa watu. Wewe vipi? Ayuha alahibba, makanatun adhimatun wa manzilatun rafi'atun ja'alaha Allahu liman yuqaddimu naf'a liibadihi mahma qalla. Tuelewe ya kwamba daraja kubwa, sehemu kubwa na daraja kubwa iliyonyanyuka ameijalia Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye yuko tayari kuwanufaisha waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, vyovyote atakavyokuwa. Allah amejalia daraja kubwa, kama fil hadithi, kama ilivyokuja hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inaeleza manufaa katika hilo. An Malik bin Marthad an abihi qala qala Abu Dharr. Sikiliza hadithi vizuri kwa umakini, kuonesha kwamba jambo la kuleta manufaa kwa umma ni akhlaki iliyokuwa tukufu na ina kheri kubwa. Abu Dharr anasema, qultu ya Rasulullah, nilisema mimi kumuuliza mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, madha yunaji al-abda minan nari, kitu gani kitamwokoa mja kutokana na moto? Kitu gani? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, al-imanu billahi, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Iko la cha kwanza. Qultu, nikasema tena kumuuliza mjumbe wa Allah, ya nabiyullah, ewe mtume wa Allah, inna ma'al imani amalan, hivi pamoja na imani kuna matendo yoyote ambayo akiyafanya mtu yatampelekea kukingwa na moto ama kuokolewa na moto? Qala, Mtume akasema, yardahu mimma razaqahu Allah, anatakiwa mtu atoe kidogo kila ambacho alichomruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake atoe sadaka, atoe kidogo. Yardahu bimaana ita'u alqalili min almali, ni kutoa kitu kidogo katika mali uliyokuwa nayo. Kwa hiyo anauliza Abu Dharr, je, pamoja na imani kuna matendo mengine ambayo mtu akiyafanya atampelekea kuokolewa na moto ama kufaulu? Akamwambia, yardahu mimma razaqahu Allah, ni kutoa kidogo kile ambacho Mwenyezi Mungu alichomruzuku. Qultu, Abu Dharr anasema nikamuuliza tena mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, araaita in kana faqiran la yajidu ma yardahu bihi, unaonaje huyo mtu wenyewe akiwa ni fukara masikini, wala hapati kile ambacho kidogo atakachokitoa, hana, inakuwaje? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasemaje? Yaamuru bil ma'rufi, anatakiwa amrishe mema, wa yanha 'anil munkari, na akataze mabaya. Siana kile kidogo basi, yaamuru bil ma'rufi, ayaamrishe mema, wa yanha 'anil munkari, na ayakataze mabaya. Qultu, Abu Dharr anasema nikamuuliza tena mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, araaita in kana ayyan la yastati'u an ya'mura bil ma'rufi wa la yanha 'anil munkari, unaonaje ikiwa mtu mwenyewe amekuwa hana ufasaha, Kama alivyokuwa Nabii Musa mpaka akamwomba Haruna awe msaidizi wake. Sasa mtu mwenyewe ndio yuko hali kama hii, si mfasaha, la yuhsinu albayani, hawezi kuzungumza vizuri, kuleta ubainifu vizuri mbele ya jamii, kwa maana kwamba katika la yastatiu an ya'mura bil ma'rufi wala yanha 'anil munkar. Sasa unaonaje ikiwa mtu mwenyewe ndio yuko katika hiyo, si mfasaha, hawezi kuamrisha mema wala kukataza mabaya, hawezi. Qala, Mtume akasema yasna'u li akhraqi, anatakiwa nini? Basi afanye, amsaidie yule ambaye hawezi kufanya vizuri kazi. Al-akhraqu huwa alladhi la yuhsinu al-amal au aljahilu bima yajibu an ya'malahu wa lam yakun fi yadayhi sun'atan yaktasibu biha, hawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo amsaidie yule ambaye hawezi kufanya vizuri. Al-akhraq ni mtu ambaye amejingikiwa katika yale ambayo yanamwajibikia kuyafanya na wala hayakuwa mbele yake katika usunata yaktasibu biha, na kipato ambacho kitaweza atakachoweza kukichuma hivyo, amekuwa tu hivyo hivyo tujahili. Faqult, Abu Dhari anasema nikasema tena kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, umesema kwamba amsaidie yule ambaye hasijiweza, mtu ambaye ni mzembe amsaidie. Sasa araaita in kana akhraqu au akhraqa la yastati'u an yasna'a shay'an, unaonaje mwenyewe ndio amshako mzembe, hawezi kufanya lolote. Huyu unayemwambia kwamba akamfanyie yule, akamsaidie yule, sasa ndio mwenyewe amekuwa hivyo. Je, unaonaje hapo itakuwaje? Mtume akasema yu'inu maghluba, amsaidie yule ambaye mwenye kudhulumiwa, mwenye kushindwa. Maghluban ay madhuluma, yule ambaye mwenye kushindwa, mwenye kudhulumiwa amsaidie. Qultu, utaona namna gani Abu Dharr anavyotaka kufahamu vitu, kila anauliza anajibiwa, anauliza hivyo hivyo. Anasema tena alipomjibu Bwana Mtume ya kwamba amsaidie mwenye kudhulumiwa, qultu, Abu Dharr akasema nikasema kumuuliza Bwana Mtume rehma na amani juu yake, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ewe mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, araaita in kana dhaifa, unaonaje akiwa mwenyewe sasa ndo hana nguvu, mnyonge? Anasema akamsaidia mwenye kudhulumiwa. Sasa yule anataka kwenda kumsaidia, yeye ndiye amekuwa ni mnyonge, nakuwaje? La yastatiu an yu'ina almadhluman, wala hawezi kabisa kumsaidia mwenye kudhulumiwa. Na katika hadithi imekuja unsur akhaka dhaliman au madhuluman, faqala hadha nansuruhu madhuluman fakaifa hadha nansuruhu madhuluman fakaifa nansuru dhalim. Mtume alisema kwambia masahaba, mnusuruni, mteteeni ndugu yenu akiwa anafanya dhulma au anafanyiwa dhulma. Masahaba wakasema huyu sawa, tutamsaidia mwenye kudhulumiwa. Sasa yeye ndo anafanya kile kitendo, tunamsaidiaje na ndugu yetu? Akawaambia mumkataze asifanye kile kitendo, huko ndio utakomsaidia. Sasa hapa Abu Dharr anasema kwamba huyo anatakiwa kwenda kumsaidia yule ambaye mwenye kudhulumiwa, yeye mwenyewe hana nguvu, hana uwezo na hawezi chochote, inakuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, faqala, akasema Bwana Mtume, ma turidu an tatruka fi sahibika min khairi, hivyo inaonekana hutaki kuacha chochote kwa ndugu yako katika kheri. Inaonekana hutaki kuacha chochote kwa ndugu yako katika kheri. Sasa basi, tamassakil adha anil nasi, jizuie na maudhi kwa watu. Tamassaki anil adha, tamassaki al adha anil nas, jizuie na kuwaudhi watu, jizuie na maudhi kutokana na nini? Na watu. Wewe kuwa ni mtu ambaye mwema. Faqultu, nikasema mimi kumwambia mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, idha fa'ala dhalika dakhala aljanna, idha fa'ala dhalika dakhala aljanna, je, mtu ikiwa ameshafanya hayo yote ataingia peponi? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma min muslimin yaf'alu khaslatan min haula'i illa ukhidhat biyadihi hatta tudkhilahu aljanna, hakuna katika Muislamu yoyote ambaye atayafanya haya hata kidogo tu, khasla lolote atalifanya hapa katika miongoni mwa haya, isipokuwa atachukuliwa kwa mkono wake na ataingizwa katika pepo. Lolote atakalofanya katika haya tuliyozungumza hapa, isipokuwa mtu huyo siku ya Kiyama atachukuliwa na kupelekwa wapi? Peponi, kwa lile alilolifanya litakalompata yeye, litakalomfanya yakoje. Ndugu zangu katika imani, tunaona namna gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Dharr al-Ghifari alipokuwa anamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kuyapata yalikuwa ya kheri, afahamu manufaa kwa Waislamu, kwa waumini, kwa jamii atakayowafanyia ili yeye aweze kunufaika nayo. Kana kwamba alikuwa anamuulizia mtu, kumbe ilikuwa anataka kujua maisha yanatakiwa yawe vipi katika maisha ya duniani. Ayuha al-ikhwa, ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba na tuelewe ya kwamba anna tabasumuka fi wajhi akhika laka sadaqa, furaha yako, tabasamu yako katika uso wa ndugu yako ni katika moja ya sadaka. Kama akhbarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam haithu yaqulu, kama ambapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anapotueleza katika maneno yake. Anasemaje Bwana Mtume? Tabasumuka fi wajhi akhika laka sadaqatun. Tabasumuka, furaha yako, tabasamu lako, fi wajhi akhika, katika uso wa ndugu yako, kumuonesha uso wa ndugu yako, laka sadaqa, kwako wewe ni sadaka kubwa hiyo. Sio unamwona ndugu yako unamkunjia sura tu, hata kukuuliza ama kukusalimia anaogopa. Uislamu hutakiwi hivi, unatakiwa muda wote, wakati wote uwe na sura ya bashasha, uwe na sura ya furaha. Ukimwona ndugu yako unamkunjulia uso, unamfurahia, usiwe mwenye kukunja hasira muda wote. Mtume sala salam anasema tabasamuka fi wajhi akhika laka sadaqa, tabasamu lako, furaha yako kumuoneshea ndugu yako ni kwako wewe ni sadaka. Hadithi imepokea Imamu Tirmidhi na amesahisha Imamu Albani. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema ya kwamba la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhi talqin, usidharau katika wema chochote kile, hata kukutana na ndugu yako katika uso ambao wa furaha, huo ni wema, hayo ni malipo makubwa. Hadithi hii ameipokea Imamu Muslim kutoka kwa Abi Dharr al-Ghifari. Ndugu yangu katika imani, tuelewe kwamba uso wako wa ukunjufu wa bashasha na furaha katika kumuonesha ndugu yako, ambayo utamdhihirishia yeye hiyo furaha, ni katika miongoni mwa kuweka sadaka kubwa sana, ni katika miongoni mwa sadaka kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo utazitoa. Pamoja ya kwamba hili jambo linakuwa ni gumu kwa Waislamu hivi sasa kuoneshana sura za bashasha na furaha, lakini ikiwa utalizoea, wallahi lina malipo yalikuwa makubwa. Fahunaka unasu la yatabassamuna abadan, yani kuna watu wengine wao wakati wote unapowaona sura zao zimekunja tu, hawana tabasamu hata kidogo, wako hivyo.
Fahunaka unasun la yatabassamuna abadan, kuna watu wengine wao hawana muda wa kutabasamu na mtu, hana muda wa kufurahi na mwenzie, yaani yeye yupo hivyo hivyo kakasirika tu, hata mtu kumuuliza habari unashindwa. Na watu aina hii ndio wako wengi. Kwa wewe kama ni mwanadamu au muumini au Muislamu, hutakiwi kuwa na sura ya kama hii, hutakiwi kuwa na hali kama hii na mazingira kama haya. Wala tanfariju asariruhum, watu hawa mioyo yao wala haikunjuki wala haifarijiki hata kidogo mioyo yao, na wala hata wanapokutana na ndugu zao wengine, basi wanakuwa katika nyuso ambazo abisatu, zimekunja kasirani, na nafsi zao zinakuwa ni ngumu, na hata kama itakuwa inapatikana kheri, ipo kheri kwa wao, lakini kheri zao zote zinakuwa ni mbaya sana. Lakini wa anna hadhihi albtisama ala alwajhi talaq la ta'malu amalu sihr, wallahi kuleta furaha katika uso wa ndugu yako, ukaachilia furaha katika uso wa ndugu yako ni uchawi uliokuwa mkubwa. Yaani mtu namroga ni uchawi ambao uliokuwa mkubwa. Kwa sababu gani? Yaani kama mtu alikuwa na chuki na wewe, kama mtu alikuwa na roho mbaya juu yako, wewe ukamwonyeshea roho sura ya ukunjufu, ukamwonyeshea furaha, ukamfanyia yale kwa mazuri na mema na ukamnufaisha, ile chuki aliyokuwa nayo inaondoka, inabaki kuwa ni furaha, inabaki kuwa ni mapenzi kwako. Kwa hiyo unapoonyesha furaha katika uso wa ndugu yako, basi ni mchawi mkubwa huyu. Jaribiha, hebu jaribu kuonesha furaha kwa ndugu yako. Naam, jaribuha ya akhi muslim, ndiyo fanya hivyo ndugu yangu, jaribu. Jaribu kwanza kukutana na ndugu yako katika uso mkunjufu na katika kinywa chako kikiwa na tabasamu, kikiwa na furaha. Walan tandama ala tajarruba abadan, hutojuta ukichukua majaribio haya kuyatekeleza, hutojuta. Linatakhayyalu annana jamia fi hadha almasjid, hebu tuchukue sura, tutie mfano sisi hapa wote ambao tuko msikitini, azamna an naltaqa an-nasa biwajhi talq, tukusudia kukutana na watu katika sura ambayo ya ukunjufu, wabtisama, tena katika furaha ilikuwa kubwa, mushraka, ambayo yani furaha kubwa sana. Baada khurujina minhu walau sa'atan wahida, baada ya kutoka kwetu hapa mndani kwenda huko mtaani, tukutane na ndugu zetu katika hali ya ukunjufu, katika hali ya furaha. Madha sayakau min alkhairi wa madha sayandafiu min ashari, namna gani utaweza kuiondosha, yani ukiingiza kheri katika nafsi zao, na namna gani utaweza kuondosha shari katika nafsi zao ikiwa utachukua azima hiyo. Ndugu zangu katika imani, jambo ambalo sisi tunaweza tukaliona ni kwamba ni dogo hili la kuoneshana furaha katika nyuso zetu, katika maisha yetu, lakini lina malipo makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyotanguliza aya, waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni mambo ambayo ya kheri, mambo ambayo yalikuwa mazuri, ili mpate nyinyi kupata mafanikio yaliyokuwa makubwa. Kwani mtu ukiwa na manufaa mazuri, mwenye kuingiza manufaa katika jamii, wewe utakuwa ni mwenye kupendwa kwa kila mtu, na hata kuondoka kwako mtaani hapo, watu watakuwa na huzuni kubwa, watu watakuwa na majonzi makubwa, kwa sababu ulikuwa unawaletea manufaa, ulikuwa unawasaidia, lakini leo sasa haupo. Ndio kama ule mfano Ali bin Hussein alipokuwa amefariki, mafukara na masikini wakatambua ya kwamba huyu kumbe aliyekuwa anatuletea msaada hapa majumbani Majumbani mwetu ni Ali bin Hussein. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mtu ambaye mwenye kuleta kheri, alikuwa ni mtu ambaye mwenye kuleta manufaa katika jamii. Kuwa muumini ambaye mwenye kuleta manufaa katika jamii, kuwa Muislamu ambaye mwenye kunufaisha watu, kuwa Muislamu ambaye mwenye kuleta kheri katika mitaa, hata yuhibbuka nnas, mpaka wafikie watu wana mapenzi makubwa na wewe, mpaka wafikie watu wanakupenda wewe. Na uzuri wa yote, ahibba linasi ma tuhibu linafsika, wapendelee watu kila ambacho nafsi yako wewe kinapenda. Ndugu zangu katika imani, niwahusieni sana pamoja nami kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuamrisha na kujiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekataza. Kwa haya machache niliyoyazungumza, tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ayawafikishe yaingie katika nyoyo za watu na yafanyie kazi. Allahumma ij'alna mimman anfa'a ibadaka linnas wa habbib ilayna al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-'isyan waj'alna min ar-rashidin. Wa billahi tawfiq wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.